Fresh, inakuwaje she?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Ah, mimi nipo naona unachora mizunguko nini?
Ah, nafanyaje?
Unapiga mizunguko misele ndo mida yako, si unajua?
Mida yangu ya kufanyaje bwana?
Si ya kutafuta riziki shehe wangu, unaona kutoka masjidi hapo.
Ah.
Vipi lakini shehe wangu?
Safi, wewe umetoka wapi huko?
Ah, natoka misele hapo, kuna mtoto mkali nilikuwa namfuatilia nini? Ila akanizingua na maone niingie jobu hapo mara moja, si unajua?
Sasa umesema umetoka kwa
Na mtoto mkali tuliaidiana naye hapo.
ameaidiana kwamba
Miadi ile. Kanizingua kanichomolea na hisi.
basi nishakuelewa. Mimi sikudharau, ila nakukumbusha tu kwa sababu wewe mwanadamu na mimi mwanadamu. Si ndio hivyo eh?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe mwenyewe kwanza umesema nimetoka kwenye ibada, sasa hivi nakwenda kwenye masuala ya nini, riziki. Kwa hiyo unatambua kwamba kuna ibada, si ndio hivyo?
Ah, hilo nalitambua shehe.
Na kama kuna ibada, Mwenyezi Mungu ndo ameamrisha watu wafanye nini?
Ibada.
Ibada. Sasa wewe hapo ni umefanya, umetoka kwenye, umeswali labda ulipotoka huko?
Ah, mimi kuswali shehe wangu yani kitambo kumenipitia hivi yani kushoto.
Hujaswali kwa hiyo eh?
Sio sijaswali, mimi si swali.
Uswali.
Kifupi ndio hivyo.
Sawa sawa. Sasa mimi kama nilivyokuambia sikudharau wala nini. Mimi nachotaka nikukumbushe kwa sababu sisi wanadamu tunasahau. Mtume anasema hivi, kullu bin adama khata wa khairu khata'ina tawwabun.
Ndio. Ndio.
Hakika wanadamu wote ni wakosefu, wote ni wakosefu. Lakini katika huo ukosefu mbora wenu ni yule ambaye anarudi kwa Mwenyezi Mungu na akaomba msamaha. Umeelewa kauli hiyo?
Hapo nimekusoma.
Sisi wote ni wakosefu, hatujakamilika, lakini mbora ni yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu akatubia, akafanya maamrisho ya Mola wake, huyu ndo anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nikuulize swali moja. Je, wewe unavyoona kwa vitendo ambavyo unavifanya vinapendeza kwa Mwenyezi Mungu?
Maana kama nilivyokuambia hapa awali nimetoka kwa mtoto. Tukianza tu na hilo, hapana.
Hapana. Sawa sawa. Ila ninachokukumbusha hapa ni kwamba kwa hadithi hii niliyokupa, ni afadhali uwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu, maanake utakuwa na Mwenyezi Mungu karibu. Katika matatizo Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe, katika jambo lote Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Lakini ukifanya vitendo vya ajabu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa karibu na wewe. Na kuhusu swala la kurudi kwa Mwenyezi Mungu, usijipe stress sana ukasema labda mimi nitakuwaje, nitafanyaje. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Ndio.
Waambie waja wangu wasikate tamaa na rehma za Mola wao. Yeye anasema hivi, wasikate tamaa na rehma zake, hakika yake yeye ni mwenye kusamehe makosa yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachokitaka hapa ni mtu kurejea kutubu kwa Mola wake. Kwa hivyo ninachotaka kukueleza ni kwamba mtindo unaokwenda nao wewe mwenyewe umekiri kwa Mwenyezi Mungu haupendezi.
Kabisa kabisa.
Kama kwa Mwenyezi Mungu haupendezi, chukua hatua sasa hivi, fikiria. Kuna makaburi tunayaona mengi huko. Kwanza hapo ulipo nataka nikwambie Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Na ndio maana mpaka saizi huko. Hii ardhi si unakanyaga? Kwani ardhi haimtambui Mwenyezi Mungu?
Namtambua.
Inamtambua. Hakuna kiumbe ambacho kisichotambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Havishindwi vitu vikakuumiza au vikakufanya chochote, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wake vinatulia hivi. Lakini ingekuja amri moja tu kwamba huyu muadhibuni, usingekuwepo. Kwa hiyo mpaka leo umepata fursa, bado uko unapumua, unatembea. Ndugu yangu, achana na hayo mambo. Hayo mambo yanapita. Walikuwa wangapi huko wana starehe zao, lakini saizi hawana starehe chochote. Majumba yao wameacha makubwa makubwa, tunayaona huko. Watu wengine wanarithi, wengine wanafanya mambo ya ajabu. Sasa leo ndugu yangu upo katika umri wa ujana, bado mapema, unaanza kujiharibu hivyo mapema. Hauoni kama kuna haja ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu?
Sasa shehe, hivi nikatubia kweli, hivi Mungu atanipokea kweli
Anakupokea bila wasiwasi.
kwa matukio niliyofanya shehe, sio masiala shehe?
Hata matukio yafanye vipi. Alikuwepo mtu huko nyuma kipindi cha Nabii Musa, alikuwa anajiita Mungu. Anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mlezi. Wewe umethubutu kufanya hivyo? Ushawahi kujiita Mungu wewe? Ukasema watu wakuabudu?
Hapana.
Hujawahi. Sasa huyo alifanya hivyo, na ingetokea angetubu kwa Mwenyezi Mungu angesamehewa kwa kosa hilo kubwa, kosa kubwa kuliko yote. Utalinganisha na makosa yako unayofanya, hayalingani. Watu walifanya makubwa, lakini pia haina maana kwamba umeona hilo usifanye ukasema mimi sina makosa mengi, kuna wengine wana. Hapana.
Hivyo unaambiwa hivyo ili kujifunza, lakini usijipe moyo kwamba kuna wengine wamefanya makubwa kuliko mimi. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi juu ya Mwenyezi Mungu. Anakupokea kwa mikono miwili na hana shida na wewe, na makosa yako unasamehewa.
Sasa shehe, mimi naona sina jinsi, nikajifikirie kwanza, maana sio rahisi swala la kubadilika ghafla tu hivi.
Ndio.
Wana watanionaje, watanichukuliaje wanangu, nini, umechange ghafla. Ila nimekuelewa sana shehe wangu.
Ndio.
Mimi naomba nichukue tu hii nafasi niende nikajifikirie kwanza, nijue na narudije kwa Mungu.
Hamna shida. Ila kamata hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anapokea.
Basi sawa. Sawa sana.
Hamkatai mtu, anapokea. Wewe ukirudi tu ukakiri tu na uazimie na umuombe akusaidie usije ukarudia tena, wewe utafanikiwa.
Basi na wewe usichoke kuniombea dua, maana da ngoja kwanza nikajifikirie kwanza.
Hamna shida, hamna shida. Hamna neno, hamna neno ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Haya, nashukuru bwana.
Haya sana.
Da, yeah. Fanya ibada, ibada taweza kweli? Ila shehe ameongea mambo mazito sana. Ah, maisha nayoishi ni ya madhambi, tenda dhambi kila siku, haiwezekani. Lazima nibadilike, lazima nibadilike. Mungu anisaidie. Shehe amenieleza vitu fact kabisa. I say, nabadilika, nabadilika.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna alonaye sifa, manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika.